Hello. Hello.
Yes, karibu Tanzania, karibu makao makuu ya nchi, karibu Dodoma, karibu katika mkoa ambao zabibu inalimwa Kwa kiwango kikubwa. Karibu katika mashindano ya Gates International Tournament 2023. Karibu katika uwanja wa Shell Complex ambao leo umewakutanisha Young Africans ama Yanga Princess kutoka Dar es Salaam dhidi ya New Generation kutoka Zanzibar. Utakuwa nami Barakia Iputa, lakini siko peke yangu, niko na balozi wa soka ambaye atakuwa na mimi katika dakika 45 za mwanzo na dakika 45 za kipindi cha pili. Na mchezo tayari umekwisha anza katika mashindano ya Gates International Tournament 2023. Ikumbukwe na hii ni season 3 ama awamu ya tatu ya mashindano haya, na awamu ya kwanza yalishafanyika na ya pili, na leo tunakwenda kushuhudia awamu ya tatu na mchezo mbele yetu. Mabibi na mabwana, mchezo unaendelea, Yanga Princess dhidi ya New Generation kutoka Zanzibar. Kipindi cha kwanza hakuna ambaye ameona lango la mwenzie, kila mtu anaenjoy soka, mashabiki wamejaa kuweza kutazama mchezo wa wanawake, kuweza kutazama mashindano ya Gates International Tournament. Na nikupitisha kwenye vikosi vya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Yanga Princess ambao wao wameanza katika lango la upande wa kushoto kwangu wakiwa wamevalia jezi za kijani, New Generation wakiwa wamevaa jezi za blue zikiwa zina michirizi ama mabaka mekundu. Nambari 1 kwenye upande wa kikosi cha Yanga ni Berina Nyamhilwa, nambari 2 Monari Sapajelo, 3 Winket Karia, nambari 4 ikiwa inachezwa na Rehema Abdul, namba 5 Lucy Mlema. Akiwa wananchi wako katika eneo la New Generation wakiwa wanashambulia kwa kasi, lakini wanatharimika New Generation. Nambari 6 ni Saike Atinuke, 7 Mariana Kenis, namba 8 Aileen Kisisa, nambari 9 Faiza Seidu, 10 Precious Christopher na 11 ikiwa inachezwa na mwanadada Asha Omali. Kumbuka kwenye kikosi cha New Generation nambari 1 ama golikipa akiwa ni Adolfina Michael, nambari 2 Elizabeth Elias, nambari 3 ni Walda Mwinyi, nambari 4 Agnes Ezekiel, 5 Anastasia Jolam, 6 Hawa Ali, namba 7 Aidan Ton, nambari 8 Ten Cloud, nambari 9 Mary Joseph, 10 Riziki Abdallah, 11 Fatuma Fadhili. Na hawa ni vikosi vya wanadada ambao siku ya leo wamekwenda kuanza katika mashindano haya. Ikumbuka katika mchezo wa awali New Generation alipoteza dhidi ya Baobab Queen katika viwanja vya Fountain Gate Arena, na bado hatari katika lango la New Generation, bado anajaribu kucheza, weka mali, what, bado, wow, yes, mapema sana, mapema sana, unaambiwa biashara asubuhi, jioni mahesabu, ndio kile ambacho kinafanyika na wanadada wa Yanga Princess. Mali ilipigwa pembeni, ikazengea zengea katika eneo la katikati, akaikuta Faiza Seidu akaweka mali ndani. Yanga Princess 1, New Generation hawajapata kitu. Ni vile kama boti inaendelea kuzama kwa kikosi cha New Generation. Mapema sana mwa kipindi cha kwanza wananchi wanapata bao la kuongoza. Nilikwambia niko na balozi wa soka la wanawake Tanzania. Balozi, unaitazama vipi mchezo huu wa leo?
Pengine naweza kusema kwamba New Generation wameingia kwa tension kubwa hususan katika eneo lao la kukaba, lakini Yanga Princess wameamua kutumia ubora wao katika sehemu ya striking na ndivyo ambavyo imefanya kupata matokeo kwa dakika za awali kabisa. Kwa hiyo nadhani New Generation wanapaswa kujiangalia kwa haraka na kuona namna ya kuweza kudhibiti makosa yao.
New Generation wanatakiwa wajiangalie haraka sana ili waweze kudhibiti makosa yao, na tayari unaambiwa one mistake one goal, ndio kitu ambacho kimetokea hapa. Ikumbukwe tu Young Africans wako group B wakiwa na Baobab Queens pamoja na New Generation, na mpaka hivi sasa Baobab Queens akiwa ndo anaongoza kundi kwa pointi 3 ambayo alimfunga New Generation katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika viwanja vya Fountain Gate Arena. Yes, tunaendelea kuenjoy soka la wadada, tunaendelea kuenjoy soka la wanawake kutoka hapa Shell Complex Dodoma ama Idodomia. Kwenda kuanza hawakati tamaa. Meli Joseph ameanza nyuma, anaangalia acheze na nani, ameweka katikati, wana haki mchongo mabinti wa Yanga Princess wanaichukua mali. New Generation inapigwa mali pembeni, pembeni ni kumtafuta Aidan Ton, mali inakuwa ndefu, anawahi, anaichukua mali, anakimbia nayo Aidan Ton anaweka pembeni, inakuwa ndefu, wanachukua maridadi mkubwa mabinti hawa wa Yanga Princess wanaanza, anaangalia acheze na nani, anaweka kwa Mariana Kenneth, lakini anaharibu ama anatibua ule mpango, inapigwa mali pembeni, anaichukua Monari Sapajelo ameshaweka katikati kumtafuta Saiki Atinuk, akiweka kati kwa mara nyingine, anaiondoa, anaambia umechezewa ndivyo sivyo, Captain Kaptano Aileen Kisisa, na tayari mwamuzi ameshaiweka kati, waanze kuelekea katika lango la New Generation. Anaweka mali katikati, anaambia umechezewa tena ndivyo sivyo, Saiki. Eneo la katikati inaonekana kama Saiki akiwa amechukua Eneo lake na kuweza kutawala mchezo. Mali iko nyuma kabisa kwa Rehema Abduli. Rehema ameiweka pembeni kumtafuta Lucy Mlema. Lucy anaangalia ipitishe kwa nani na inanaswa. Inawekwa katikati tena. Wanaichukua New Generation, anaipitisha mali ndefu. Anaiweka pembeni. Nani anawahi bato hii? Ameshawahi, anaanza na mlinda wake Belina. Belina iko kwake, ameshaanza na beki wake wakati. Anaangalia acheze na nani tena. Anaweka lakini anamcheza wa mazambi. Anaambiwa tayari umecheza mazambi. Ikumbukwe tu hawa New Generation ni mabingwa kutoka Zanzibar na wamesafiri kilomita kadhaa, wamevuka maji wakatembea ardhini mpaka kufika hapa Dodoma. Wamesafiri umbali mrefu kuja kushiriki haya mashindano. Hii maana yake nini, balozi?
Tafsiri halisi ni maendeleo ya soka kwa upande wa Tanzania, na heko iende moja kwa moja kwa taasisi ya Fountain Gate baada ya kuandaa mashindano haya Gate International Tournament. Kwako Barakia.
Yes, mali iliwekwa pembeni. Mariana ingekuwa na utulivu tungezisha azungumza mengine. Anaendelea kusalimika mabinti kutoka Zanzibari, malikia wa nguvu kutoka Zanzibari wanaendelea kusalimika. Mariana Kenneth alichukua mali akaweka, lakini Adolfina Mikael akamwambia niko imara, niko makini. Ikumbuke tu mashindano haya yanafanyika katika makundi mawili, na kundi A likiwa lina timu za Bunda ambaye ndio anaongoza kundi, Fountain Gate Princess na Gates Program. Fountain Gate Princess bado hajacheza mchezo hata mmoja. Inakwenda kuchongwa kona pembezoni. Je, kona itazaa nini? Inawekwa mali juu, inafika katikati, wanaitoa katika hatari, inapigwa mali juu. Ataiwai nani? Anaiwai Rehema Abdul, anaenda kuzuia tena, inawekwa pembeni haraka haraka. Inakuwa bato kule kati ya Lucy Mlema. Wanawini bato mabinti kutoka Zanzibar. Wanajaribu kucheza 1-2 wakiendelea kujipanga. Wanaweka tena, acheze na nani? Anaenda kucheza slide tackling. Anaambiwa umecheza ndivyo sivyo, Asha Omali. Na anakwenda kucheza fair play. Anamuonesha mwenzie kwamba mpira wa miguu ni all about fair play, na tayari amekwisha muinua mwenzie. Waendelee kusakata kabumbu. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, mashabiki wakiwa na tabasamu, wakiangalia dada zao kile ambacho wanakifanya. Jezi za timu mbalimbali zikiwa zimetokeza hapa. Naona wananchi wamo wamekuja kusapoti timu yao ya kina dada. Unaweza kusema hivyo. Anaiwai Belina. Anaenda kuichukua mali, anatoa pasi pembeni kumtafuta Monalisa Pajelo. Anacheza pembezoni kumtafuta Mariana, lakini anaambiwa tayari mpira ulikuwa umekwisha toka na mwanze na moja. Ikumbukwe tu matangazo haya yanadhaminiwa na shule za Fountain Gate iliyoko Dodoma maeneo ya Mlimwa C, pia iliyoko Morogoro Kihonda, na pia iliyoko Dar es Salaam Tabata. Ndio anayetupa nguvu ya kuendelea kukupa hadithi ama matangazo kwa lugha ya Kiswahili iliyotulia. Wanacheza wananchi Yanga Princess eneo la katikati, anaangalia nani kaomba, chukua na haki mchongo, binti kutoka Zanzibar anayefika Saike, anaenda kucheza 1-2, anaweka juu juu, inakuwa ina mwenyewe nani atawai bato, anaweka anapitisha katika njia, anaiondoa kama ilivyokuja Agnes Ezekiel. Wanawahi wanacheza mabinti kutoka Zanzibar, anawahi kuhaki mchongo kwa mara nyingine. Monalisa Pajelo anacheza katikati ya uwanja, anaangalia bado, anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo Aileen, na tayari amekwisha inuka. Yule ni Precious Christopher, anaiweka mali juu pasina kupoteza muda kumtafuta Mariana Kenneth, amewahi na tayari kibendera ameshanyosha na kuashiria kwamba alikuwa tayari amekwisha ibia Mariana Kenneth. Bato ni kubwa sana katika mashindano haya, timu zote zikiwa zinataka kuandika historia katika msimu huu wa tatu, na kila mmoja akiwa anataka kufanya kitu hapa Dodoma. Anaanza kwa mara nyingine Anastasia Jolam, inawekwa mahali kati, anakwenda kuhaki mchongo haraka sana, atacheza na nani? Papatu papatu inakuwa kubwa, anaiwai Saike. Mwamuzi tayari amekwishaona kuna mazambi yamefanyika eneo la katikati, anaiweka hapa pale. Wanakwenda kuanza mabinti, advantage kwao, na akiwa anatoa maelekezo mwamuzi kwamba tunafanya hivi taratibu, hawana haraka, wakiwa wanajua mpira mguu ni masuala ya dakika 90. Wana imani na mpango kazi wao. Huenda anayekwenda kucheza taratibu is Agnes, ameweka mali juu, anaiweka katikati ya uwanja. Rewa inani anaenda kuhaki mchongo, captain kaptano pembezoni kwake Mariana Kenneth, wanaenda pale katikati tena, yuko na mali Precious Christopher, yeye anacheza katikati zaidi, lakini papato papato inakuwa ni nyingi. Anaangalia ampe nani sasa. Lucy Mlema anabadilisha uwanja anavyotaka, mali inawekwa pembeni kwake Winniket Kali, wanaweka tena katikati ya uwanja.
Atawai nani? Faiza Saidu imewekwa katikati tena, bado hatari katika lango, atafanya nini? Yes. Ehe. Punde si punde Asha Omar angeweza kuzungumza na golikipa Adolfina Michael kuweza kuandika bao la pili au la, mpira ambao ulipigwa kimasihala lakini ukamfikia pale alipo. Wanaenda kuanza tena New Generation, ikiwa mwamuzi ameamuru ni offside. Anastasia Jolam anaweka mali juu, inafika kwake mtaalamu wa boli Saike, anairudisha ilikotoka, lakini inamfikia pembezoni mwa uwanja. Winniket Kali yuko na mali, anaangalia acheze na nani. Utulivu ni mkubwa, anaipitisha mali pembezoni mwa uwanja, bado ataiwai nani? Kaiwai mwenyewe Winniket Kali pembeni, anakwenda kuharibu mpango kazi Elizabeth Elias, na anautoa kule nje, inambabatiza mtu, wanakwenda kurusha. Namuona Agnes Ezekiel, je, atarusha au la? Agnes tayari amekwisha anza, inapigwa 1-2, anaweka mali juu, inakutana na beki wakati Rehema Abduli. Rehema anabadilisha uwanja anavyotaka, inawekwa katikati tena, wanacheza naye Precious Christopher ameweka mali pembeni kumtafuta Monalisa Pajelo, ataiwai mali, yes, kaiwai, anampunguza wa kwanza, lakini anapunguza mali na kuwa ndefu, anaiwai mwenyewe, anaichukua Fatuma, lakini wanairudisha tena katikati. Precious Christopher yuko na mali, anaipitisha mali katikati, yes, bado anaiwai golikipa Adolfina Michael. Ehe, lakini tayari mwamuzi anasema mpira ulikuwa tayari umekwisha otea. Manake nini? Kwa kipindi hichi cha kwanza timu zote zikiwa zinashambuliana kwa wakati, wakiwa wachezaji wote wana spidi. Agnes Michael anakwenda kuanza mpira wa juu, inapigwa mahali juu, anaenda anakutana na Monalisa Pajelo, lakini anaambia Monalisa, umecheza ndivyo sivyo, umecheza mchezo ambao si wa kiungwana. Meli Joseph umechezewa ndivyo sivyo, na wataanza New Generation kuelekea katika lango la Yanga Princess. Ikumbukwe tu ni kipindi cha kwanza, Yanga wakiwa wanaongoza bao 1-0, goli ambalo limefungwa mapema sana mwa mchezo. Anakwenda kucheza Hawa Ali. Hawa Ali anaweka mali juu, anaenda inapigwa kichwa palaza. Wanacheza tena katika eneo la katikati, anatulia, anamwangalia Monalisa Pajelo. Monalisa sasa anacheza naye Mariana Keynes. Mariana Keynes yuko na boli, anajaribu kupita lakini anacheza slide tackle, anaambia huku siko salama kwa kupita Meli Joseph. Na tayari ni faida kwa wananchi, ameweka katikati. Precious Christopher yuko na boli, Pressure Christopher anaweka kwake Monalisa Pajelo, imewekwa katikati. Monalisa anaenda kuondoa juu juu, lakini akiwa tayari amebatizwa na tayari yuko chini Liziki Abdallah akiwa anaumilia maumivu. Liziki Abdallah, na daktari ameingia kumpatia matibabu ya awali Liziki Abdallah. Madaktari wamekwisha ingia na tayari mwalimu akiendelea kutoa maelekezo. Ikumbukwe Yanga wakiwa na kocha mpya Halubono Charles ambaye anaking'oa kikosi cha wananchi Yanga Princess, na akiwa anatoa maelekezo kwa wachezaji wake. Imani ni kubwa sana kwa wachezaji wake, akiwa anawapatia maelekezo, huku mchezaji mmoja akiwa anapatiwa matibabu ya awali. Kama nilivyosema, idadi ya mashabiki si haba, hakika wamejaa, hakika ni zaidi ya full house wakiwa wanashuhudia kile kinachoendelea. Wale wananchi wamevaa jezi za wananchi wakiwa wanaendelea kuangalia dada zao wakisakata kabumbu. Haya ni mashindano ya Gate International Tournament 2023 3 edition ama msimu wa tatu, kila timu ikiwa inataka kuandika historia ya kipekee. Ikumbuke New Generation pia ni timu ambayo mara yake ya kwanza kushiriki katika haya mashindano, imetoka Zanzibar, ni mabingwa wa Zanzibar na leo wapo hapa Dodoma kushiriki haya mashindano. Big improvement, maendeleo ni makubwa kwa soka la wanawake Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar. Hawajakaa kinyonge sana Zanzibar, wakija kuwakilisha. Hawa ni malaika wa kipekee kwa kweli, wanastahili pongezi kubwa kulingana na hichi ambacho wanakifanya, na leo wako Shell Complex kuweza kufanya makubwa zaidi na kuandika historia ya kipekee hapa Dodoma. Tayari mchezaji ameshatolewa nje kwa matibabu zaidi, ameshatolewa nje na anamuona Monalisa Pajelo tayari anaitwa kwenda kupewa maelekezo na mwamuzi wa mchezo. Huenda mwambie bwana, umecheza ndivyo sivyo, cheza mchezo wa kiungwana kama ilivyo katika mpira wa miguu. Na dada Monalisa naye anamwambia sawa, nimekuelewa refa, sitorudia tena.
Okay, wanaanza. Hawa Ali anaweka mali juu, nakutana naye Saike anabadilisha uwanja anavyotaka, anaiweka mali pembeni mwa uwanja, anacheza, anafanya nini? Rehema Abduli tayari ameipitisha pembezoni mwa uwanja, ndefu kumtafuta Winket Kali, mali iko pembeni, anafanya nini? Anaweka katikati, wako na mali. Msimamo ni mkubwa, kila mtu akiwa anajaribu kushambulia kwa wakati. Asha au mali, lakini anaambia ushatoa Asha, na ni faida kwa New Generation. Anamrudishia Adolfina Michael kuweza kuanza mashambulizi kwa mara nyingine. Mchezo huu kama watapoteza New Generation, basi watakuwa wameaga mashindano, ni lazima watakuwa wameaga mashindano. Mali imenaswa naye Faiza Saidu. Faiza anawaga maji hatari. Ehe. Wewe Hawa Ali, ulivyojaribu kuokoa ndivyo ulivyozamiria au la? Ilimwagwa maji ndani na Faiza Saidu, lakini kakutana na utosi wa mwanadada Hawa Ali, akaitoa nje kuokoa, na wako salama New Generation. Faida kwa wananchi Yanga Princess wanakwenda kupiga kona pembeni, namuona Winket Kali akiwa ameenda kuchukua lile jukumu la kupiga kona, kutengeneza mambo sawa, mipango kazi inaanza. Winket taratibu pembezoni mwa uwanja anakwenda kuanza hii kona, itakuwa faida kwa wananchi au vipi? Tazama hii, anaiweka mali juu, bado papatu, lakini inagongwa inatoka nje. Kona nyingine, kona pacha kwa Yanga Princess. Mpigaji ni yule yule, hajabadilika. Winket Kali, beki wa mali, beki wa boli, anachukua jukumu lile kwa mara nyingine tena. Winket mwenye jukumu la kupiga kona pacha anaanza taratibu, anaanza naye Saike atinuke. Saike atawai mali, anakwenda kumgadi mtu, lakini anaambiwa umecheza ndivyo sivyo. Saike, umetumia nguvu nyingi kama isivyo kawaida kwenye mpira wa miguu. Wananufaika New Generation, wanakwenda kuanza taratibu, namuona nyuma ya mali Hawa Ali mwenye jukumu la kwenda kuanzisha mpira wa adhabu huu, na mara nyingi amekuwa anaonekana katika mpira ilokufa. Hawa Ali taratibu anakwenda kuchukua mali ya kuanza kwa mara nyingine, ameshaitenga ile mali kuweza kutengeneza mpango kazi wa mashambulizi mapya kuelekea katika lango la Yanga Princess. Anaanza Hawa Ali, imewekwa mali juu, anajaribu kutulia nayo mali taratibu. Aidan Ton inakuwa ndefu zaidi, inakutana na Fatuma Fadhili, lakini wanaichukua wananchi kama kawaida ilivyo adha kwa Winnie Kate pembezoni. Mali ni ndefu, anajaribu kuchukua kijiji chake, inaenda kupigwa slide tackle, ni maridadi kabisa. Kama ulikuwa unajiuliza kina dada wanaweza kufanya hivi ambacho unakiona, basi jibu lake limeonyeshwa kwa vitendo. Imepigwa slide tackle moja yenye hadhi ya CAF. Tayari mchezaji akiwa chini akiumilia maumivu, na tayari madaktari wameshaitwa kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji ambaye yuko chini. Wao wanatoa katika michipuo kwenye upande wa art wanatoa HKL, HGL, HGK na science wanatoa PCM, PCB, CBG. Upande wa business wanatoa HGE, EKA pamoja na EGM. Wasiliana nao kupitia nambari za simu 0743882288 ama fika shuleni tu maeneo ya Mlimwa C Dodoma uweze kupata kilicho bora kupitia shule za Fountain Gate. Watembelee kwenye kurasa za kijamii kupata taarifa mbalimbali. Hakika paka kwenye kurasa za kijamii wamefika, ili usilete kisingizio chochote cha kupata shule iliyo bora. Saike anaweka mali ndani, inakuwa ndefu, ataiwahi au la? Ameiwahi, yes. Anacheza 1-2 katikati, naye Precious Christopher anabadilisha uwanja pembeni, inakuwa ndefu na inatoka nje. Ukitaka kilicho bora lazima ugharamikie, wanasema. Karibu katika shule za Fountain Gate. Anaingia jezi nambari 22, anampisha Riziki Abdalla kulingana na maumivu aliyoyapata, huenda ameshindwa kuendelea na huu mchezo kama ilivyoonekana hapo. Ametoka Riziki Abdalla mapema sana. Riziki Abdalla huenda angefanya kitu. Ameingia Amina Muhalami, Kuchukua nafasi ya Riziki Abdalla. Wanajaribu kucheza pembeni. Winket anamwaga maji ndani. Je, anafanya nini? Natali anasimama imara ilivyo. Adolfina Michael tayari ameshachukua mali, anaiweka mali pembeni, pembezoni mwa uwanja, inakuwa ndefu zaidi, inamkuta Mary Joseph, lakini wanatoa nje. Faida kwao New Generation, wanakwenda kuanza taratibu, hawana haraka, wanaanza, anaangalia aanze na nani, anaanza naye Emily Mary Joseph, wawili kwa mmoja. Tawini Bato anaambia umechezewa ndivyo sivyo dada, inuka uendelee na mapambano. Aiacha mali, wanakwenda kuanza taratibu. New Generation wanatengeneza mpango kazi, wanatengeneza mbinu kuweza kusawazisha ile scoreboard ambao Wanazanzibari wanahitaji ikae poa. Inapigwa mali juu na Anastasia Jolam, inakutana na utosi wa mwanadada, anaitoa Hawa Ali, inawekwa, anaenda juu zaidi. Saike yuko na boli, anacheza pembezoni kumtafuta Maliana. Mona anaweka pembeni tena katikati, Mona Lisa Pajelo inampata binti wa Kenneth na inatolewa nje. Mwalimu akiwa anampa maelekezo Maliana Kenneth, ambaye unatakiwa ufanye hivi, changamka. Anakwenda kurusha Mona Lisa Pajelo. Mona Lisa katikati ya uwanja, lakini inagonga, inatolewa nje. Akwenda kurusha tena kama ilivyo adha, jukumu lake. Mona Lisa Pajelo anaiweka mali pembeni kumtafuta Maliana Kenneth, inagongwa tena, inatolewa nje. Faida tena kwa wananchi. Yule yule special wa kurusha mpira akwenda kurusha tena Mona Lisa Pajelo. Angalia taanza na nani? Kaiweka katikati, imemfikia nani? Mona Lisa anacheza na Precious, lakini ana haki mchongo, binti kutoka Zanzibar. Wanaweka mali, akwenda kutoa nje zaidi. Faiza Saidu amekwenda kutoa nje ya uwanja. Ni faida kwa mabinti Malkia wa Zanzibar. Akwenda kurusha wao taratibu, hana haraka. Walda Mwinyi na akwenda kurusha Captain Walda. Anaanza captain, anaweka mali, lakini tayari umekwisha toka ule mpira. Ni faida kwa wananchi sasa. Kama ilivyo Mona Lisa anaukimbilia mali na kuanza. Kwa mbali unaona mji wa Dodoma ulivyoumbika, kwa mbali unauona ulivyojengeka. Ehe. Na hichi ndio kiwanja cha Sheri. Jina la Sheri linatokana na Sheri iliyoko pembezoni mwa uwanja huu huenda. Anaanza katikati ya uwanja, jaribu kucheza na kwenda kubabatiza, anaitoa nje. Wanarusha sasa. Mona Lisa Pajelo anaangalia anze na nani? Inawekwa katikati kumtafuta Precious Christopher, kwake Mona Lisa yuko na boli, anaitoa tena kwa mara nyingine. Mona Lisa akiwa ni beki wa pembeni, utulivu ni mkubwa. Anaanza naye Maliana Kenneth. Eneo la katikati anawini bato nani? Walda Mwinyi. Inawekwa mali nyuma kabisa. Ndefu. Mali inakuwa imetoka nje, wanarusha tena New Generation, mabinti kutoka Zanzibar. Anaangalia acheze na nani? Walda Mwinyi. Anarusha mali, inakuwa ndefu, ataiwai. Papatu papatu hapa na pale. Precious anaambiwa muanze tena. Precious Christopher. Dada ukimwangalia kimo chake kimeenda juu. Anarusha juu. Anatoa Mona Lisa. Inafika kwa Maliana Kenneth. Anatoa, anachukua mali. Precious Christopher. Utulivu mkubwa kwake Maliana Christopher. Maliana anarusha haraka haraka, Walda Mwinyi hana muda wa kupoteza. Inafika Saike. Saike yeye na boli. Atafanya nini Saike? Inamfikia Precious Christopher. Na mwamuzi anamwambia tayari madhambi yamekwisha fanyika. Mchezaji mmoja wa New Generation yuko chini akiwa anaugulia maumivu na tayari anainuka taratibu. Amina Muhalami. Na anakwenda kupiga mpira ule wa adhabu si mwingine ni Hawa Ali. Anakwenda kupiga mpira wa adhabu kuelekea katika lango la wananchi. Hawa Ali anaiweka mali juu. Precious anajaribu kurudisha ulikotoka. Inakutana na Mona Lisa Pajelo. Anajaribu kucheza, anakosea. Anafanya nini? Anaclear makosa. Inawekwa mali pembeni kwake Wincate. Kali. Wincate na boli anaangalia acheze na nani? Inawekwa mali pembezoni zaidi. Inamtafuta Asha Omar. Asha na boli. Anaiweka, zinapigwa 1-2 Wincate. Wincate anaangalia acheze na nani? Anamwekea yule yule wa kwanza, chukua hiyo dadangu twende. Inachezwa 1-2, inawekwa katikati juu zaidi. Inamfikia, itamfikia au la? Speed inakuwa ndefu, anasimama vilivyo. Anaambiwa tayari madhambi yamekwisha fanyika. Tunaanza upya. Mwamuzi wakati anawaambia madhambi yamekwisha fanyika. Wanaanza upya, ni faida kwa Malikia au Malikia kutoka Zanzibar. Wanakwenda kuanza taratibu. Ikumbukwe tu scoreboard ikiwa imenona kwa upande wa Yanga Princess. Wamekwisha anza na kwenda kuhaki mchongo. Faiza Saidu eneo la katikati yuko na boli mwenyewe. Faiza anajaribu kupunguza mali, anatulia kwa makini mkubwa. Amina Mhalami anaharibu mpango kazi ya wana Zanzibari, yuko na mali Amina eneo la katikati sasa, papatu papatu ni kubwa, anajaribu kuzunguka nao yule yule Amina Anaiondoa, anaipitisha mali inakuwa ndefu. Ni mtaji kwa golikipa Belina. Anaichukua acheze na nani? Anatoa maelekezo tu. Chukua hiyo tuondoke dada. Anaweka kwa Rehema Abduli. Mali imemfikia kwake Monalisa Pajelo, anairudisha kwa mwenzie. Wanacheza kwa madadi mkubwa Rehema Abduli. Eneo la katikati bado wanatawala mabeki wakati. Saike anaangalia Monalisa uko wapi? Huyo hapa Monalisa. Amechukua mali. Monalisa binti Pajelo. Saike what a turn. Anapitisha tobo, umeiona hiyo? Anabadilisha uwanja. Precious Christopher anaiweka pembezoni kumtafuta Winnicott. Yuko na boli. Naye anaipitisha kama ilivyokuja pembezoni mwa uwanja kumtafuta Asha Omali. Mali inakuwa ndefu. Asha Omali anajaribu kupunguza. Yuko na boli bado. Anamwekea Winnicott. Winnicott mna boli bado. Anajaribu kupita nao Winnicott. Bado wawili kwa mmoja. Winnie anaweka maji ndani bado hatari. Ehe. Anakosekana mtu wa kufanya clearance na mali inatoka nje. Kile ambacho unakiona hapa ni live kutoka FJ TV. Ni mashindano ya Gates International Tournament 2023, na msimu huu yakiwa ameshirikisha timu 6 yakiwa na makundi mawili tu katika timu hizo, na leo ni mchezo wa pili tangu mashindano haya yaanze. Ikumbukwe mchezo wa kwanza ulichezwa katika viwanja vya Fountain Gate Arena uliokutanisha Gates Program dhidi ya Bunda, na mchezo wa pili ukapigwa pale pale katika viwanja vile vile uliokutanisha New Generation dhidi ya Bao Bao Queens. Na huu leo ni mchezo wa tatu. Anacheza Faiza Saidu, anaiweka kati. Tawai au la? Papatu papatu ni kubwa. Asha Omar anacheza pembeni kumtafuta Winnicott. Winnie anaangalia nani kaomba, anaweka mali ndani, hatari. Bado Faiza. Yes. Oho. Hatari. Kilikuwa kinawakuta jambo hapa New Generation. Wakasimama vilivyo. Adolfina Michael amewaokoa wenzie, unaweza kusema, na wamesalimika kutokana na huu mpira ambao ulipigwa na Winnicott. Kingeweza kutokea chochote pale. Wanaanza tena pembezoni mwa uwanja kwake Elizabeth Elias. Anaweka mali juu. Utulivu ni mkubwa. Aidani Tony anacheza katikati, tayari mwamuzi ameiona ile. Anaambia ni faida kwa wana New Generation. Wakaanze sasa taratibu, hawana haraka kama nilivyosema. Anakwenda kuanza Hawa Ali. Hawa Ali anakwenda kuanza ule mpira. Hawa Ali anaweka mali juu. Hawa Ali inakutana na Saike Atinuke. Wanachukua mabinti hawa sasa, wanaanza taratibu. Teni Cloud amebadilisha uwanja, anaiweka pembezoni mwa uwanja, ataiwai au la? Captain Kaptano Walda Mwinyi, lakini anakwenda kutibua mipango kazi ya wana New Generation. Mariana Kenneth anamwachia Monalisa Pajelo, anarusha haraka haraka, Mona inamtafuta Precious, anaichukua Mariana Kenneth, anajaribu kupiga mali lakini inakuwa fyonko, unaweza kusema, na imeenda nje. Wanajaribu kukimbia tawai nani, inakuwa ndefu zaidi na inatoka nje ya uwanja. Wanakwenda kuanza New Generation. Utulivu ni mkubwa kwa timu zote mbili, kila mtu akiwa anahitaji kubadilisha scoreboard na mwingine kuongeza idadi ya magoli, mwingine akiwa anahitaji kuchomoa goli ambalo amefungwa mapema sana. Hawa si wengine, ni New Generation, wanahitaji kusawazisha makosa aliyofanya mpaka kuadhibiwa bao moja. Eneo la katikati anajaribu kucheza Hawa Ali, anabadilisha, anaituma mali ndefu zaidi na inatoka nje. Wanakwenda kurusha wananchi. Winnicott Kali mwenye zamana ya kwenda kurusha ule mpira taratibu, anaichukua lile jukumu la kurusha mpira, lakini mchezaji mmoja akiwa chini, Asha Omar ndo anakwenda kurusha ule mpira. Uko chini Asha Omar, na tayari madaktari wa timu zote mbili wameshainuka, wanakwenda kumpatia matibabu ya awali Asha Omar. Ukitaka kuijua raha basi fuatilia ligi ya wanawake Tanzania, lakini ukitaka kuijua raha zaidi fuatilia mashindano ya Gates International Tournament 2023 kupitia chaneli yako pendwa ya FGTV uweze kupata. Kama usipohudhuria basi pata matangazo haya ya moja kwa moja, tunakufikishia popote ulipo. Na tayari kuna ishara inaonyeshwa kwamba hataweza kuendelea na ule mchezo Asha Omar, huenda akafanyika mabadiliko. Madaktari wameonyesha ile ishara kwamba hatakwenda kuendelea. Sasa ni kazi kwake kocha wa Yanga Princess, anatan na mali, anaangalia nani kaomba, chukua hiyo Saike. Saike yuko na boli, anampunguza wa kwanza Saike. Saike ni dada kweli kweli, Precious Christopher inawekwa mali katikati, wanafanya nini? Anaangalia, anabadilisha uwanja pembezoni, inapitishwa Winket ataiwai yeye na Dolphina, lakini anawai beki wakati beki wa mali anaambia huku sio sehemu sahihi, tuanze upya tena. Kwenda kuanza na kwenda kurusha Winket kali, inarushwa mali taratibu, anaangalia aanze na nani, haoni wa kumpa. Kila sehemu watu wametia ulinzi, kila sehemu watu wameziba. Anamuona kumpa, ameweka naye, anacheza sasa naye Faiza Saidu. Winket na boli anajaribu kupita nayo, lakini ambaye umechezewa ndivyo sivyo, umechezewa ndivyo sivyo. Mwamuzi ameiona ile, umechezewa ndivyo sivyo, na tayari ameshatoa maelekezo ya awali kuweza kupiga ule mpira wa adhabu kuelekea katika lango la New Generation. Anaweka mali juu Saike anajaribu kucheza papatu papatu, Adolfina anaiwahi mali. Maridadi ni mkubwa wa mabeki wakati wa timu ya New Generation, hawana muda wa kupoteza wakiwa wameweka katikati. Mashabiki wa Dodoma kwa namna ambavyo wamejitokeza siku ya leo, hakika wanapenda boli, wamekuja kushuhudia mashindano haya ya Gates International Tournament katika viwanja vya Shell Complex. Hakika imekuwa ni furaha kwa wapenzi wa soka la kina dada, wameweza kufikiwa kupitia mashindano haya hapa Dodoma. Ndio hichi ambacho kinaonekana hapa ni halisia. Kila mtu anahitaji kufanya kile ambacho amepewa maelekezo na walimu wake. Mchezaji mwingine tena yuko chini, mchezaji wa timu ya wananchi ni Lucy Mlema, yupo chini. Lucy Mlema yuko chini na matibabu yanatolewa na daktari pale, anampa matibabu kama ilivyo adha. Unakosaje uhondo? Unakosaje soka la kina dada ambalo limekuwa linavutia kadri siku zinavyozidi kwenda, siku hadi siku imekuwa ni furaha kwa wananchi wanaipenda soka. Siku hadi siku imekuwa ni kiburudisho kwa wapenda soka duniani kote, Tanzania, Afrika, wote wanafuatilia soka la kina dada. Hakika inapendeza, hakika inavutia. Tena anaonesha mabadiliko mengine tena, huenda Lucy Mlema hatoendelea na mchezo huu kama ilivyokuwa kwa Asha Omari. Tayari daktari akiwa ameonesha kile kikihusisha ni mabadiliko mengine kwake Lucy Mlema, hatoweza kuendelea na mchezo huu wa siku. Ikumbuke ni kipindi cha kwanza, 1 kwa upande wa Yanga Princess, 0 kwa New Generation. Game iko hot, game ina spidi ya ajabu na kila mtu akiwa anahitaji kupata matokeo. Matokeo mabaya yakiwa hivi hivi kwa upande wa New Generation ambayo yatawafanya wasiweze kuendelea na mashindano. Lakini itakuwa nzuri kwa mwananchi kama watapata matokeo haya, basi watajitengenezea nafasi nzuri katika michezo inayokuja. Ikumbuke tu kwenye kundi lao ukiwa wanaongoza bao bao. Kwa hiyo katika mchezo huu itaonesha kipi ambacho kitaonesha tofauti wa bao bao kuweza kuongoza kundi, basi ni idadi ya magoli. Kama atashinda 2 Yanga Princess, basi ni dhahiri ataongoza lile kundi, kile ambacho kitakuwa utofauti na bao bao ambao mchezo wa kwanza alishinda bao 1. Tayari mchezaji mmoja anatolewa nje, Lucy Mlema anatolewa nje kuendelea na matibabu, hatuendelea tena na mchezo huu. Namuona jezi nambari 19 upande wa wananchi, Ejalonibu Edejoke. Haya ni majina ya Kibantu kweli kweli. Tayari anaingia kuchukua nafasi ya Asha Omari. Wanacheza pembezoni mwa uwanja taratibu. Aileen Kisisa anaiweka kwake Winket Kali, anaipitisha kama ilivyokuja. Atafanya nini Natali? Ehe. Aliingia nayo Faiza Saidu akasimama vilivyo Adolfina Michael kuendelea kuwaweka salama wana New Generation, na kweli wamebaki salama. Aliona hii inanitaka mimi, hii nahitaji nikafanye jambo. Anaingia mchezaji mwingine kwa upande wa wananchi, amekwisha simamishwa, ni Veronica Mapunda.
Ikumbukwe zamani alicheza Fountain Gate msimu uliopita, sasa hivi yuko Yanga Princess. Veronica Mapunda anakwenda kuchukua nafasi ya Lucy Mlema ambaye ameshindwa kuendelea na mchezo huu. Mali iko kwake Precious Christopher. Yuko na mali Precious Christopher, anaangalia afanye nini, anamwaga maji ndani, hatari. Yes, anaichukua Adolfina Michael. Anaiweka katikati kwake Amina. Amina akutana na Saiki. Amina anakwenda kurusha pembeni mwa uwanja taratibu, anaangalia nani kaomba. Walda Mwinyi anaanza katikati, anamwekea Hawa O Ali, anakwenda kuchukua mali, atafanikiwa. Yes, kachukua mali ya Ana Kenneth, ameweka mali lakini imepotea kama ilivyogenda. Wanaichukua tena mabinti wa New Generation katikati, Mary Joseph anaiweka, lakini anaichukua mali Mona Lisa Pajelo, yeye na Meli, nani atawini bato? Inatoka nje, ni faida kwa New Generation. Wanakwenda kucheza, ni mpira wa kurusha sasa. Maelekezo yakiwa ni mengi kwa timu zote mbili, walimu wakiwa wamesimama, kila mmoja huenda akiwa hajaridhishwa na matokeo ya timu yake, kila mmoja akiwa hajaridhishwa na performance ya timu yake. Naam, nafasi ambayo alishindwa kuendelea nayo Lucy Mlema imechukuliwa na Veronica Mapunda. Veronica Mapunda anakwenda kuchukua nafasi kuweza kusimama na kusongesha gurudumu la wananchi. Anaitoa kule Walda Mwinyi, inakutana na utoso mwanadada Saike, inakuwa imetoka nje na tayari faida kwao wananchi kwa mara nyingine. Monalisa Pajelo anaiweka kumtafuta Precious. Precious na boli na gadi. Monalisa Pajelo kwake Saike. Saike na mali ameichukua binti kutoka Zanzibar, inawekwa pembeni na inatoka nje. Kwa mwamuzi anatoa maelekezo, yule kocha anambia fanya hivi, fanya hivi. Zile ni lugha za alama. Anaanza tena pembeni, inakutana na Saiki. Saiki na boli, Veronica Mapunda wanacheza 1-2 kwake Monalisa, inawekwa katikati, inakutana na Mariana Kenneth. Precious Christopher wako na boli, zinapigwa 1-2, imebadilishwa kumtafuta pembezoni mwa uwanja. Atavai ama la? Ye nani mwenye boli? Anakwenda kucheza kwa makini mkubwa Anastasia Jolam. Anaambia huku sio sehemu sahihi ya kwenda. Niko imara na ndio maana umeniona niko Dodoma kutoka Zanzibar. Ni mpira wa kurusha. Kwenda kurusha kama ilivyo adha. Monalisa Pajelo ndo mwenye dhamana ya kurusha mpira ule. Monalisa Pajelo anaweka mali juu, tena imemfikia Monalisa lakini inakuwa ndefu zaidi na inatoka nje. Wanafaidika Malikia kutoka Zanzibar. Pembeni kabisa namuona Walda Mwinyi ndo anakwenda kurusha ule mpira. Walda Mwinyi anakwenda kurusha. Walda Mwinyi inakutana na Mariana Kenneth, inagongwa inatoka nje tena, watarusha wananchi. Binti wa Pajelo Mona Lisa anakwenda taratibu kuchukua mali haraka. Tayari biashara alishafanya asubuhi, huenda anasubiri mahesabu ya jioni. Huyo ni binti Mona Lisa Pajelo. Anaanza mpe nani, anaangalia nani ampe, ameweka kwake Precious Christopher, yuko na mali Precious Christopher, Precious Christopher, eh! Eh! Wewe dada Precious, wewe huna huruma dada. Aliwekewa mali na Mona Lisa Pajelo, akaichukua, akamwangalia Adolfina Mikael amekaaje, akaambia chukua na hichi kama unaweza ukakichukua. Adolfina akamjibu kwa kitendo, akaambia hichi ndo nilikuwa nakisubiri nikichukue kama ilivyo kazi yangu. Mashabiki wamejaa kama nilivyokuambia, mashabiki ni wengi, wananchi wamejitokeza kuja kuisapoti timu yao. Hii ndiyo maana halisi ya wananchi, wanapenda soka la wanawake na wamejaa kweli kweli. Anakwenda kucheza Hawa Ali. Hawa Ali aenda kuweka mali juu. Hawa Ali inarudishwa na Saike Atinuke, ipo juu mali, ataiwahi bado anaitoa katika eneo lao. Agnes Ezekiel iko katikati, anaambia umecheza ndivyo sivyo. Ijaloni tayari anakwenda kuanza Hawa Ali taratibu. Hawa Ali, Hawa Ali akiwa na seti mpango kazi, anatengeneza ile wizara yake ya ushambuliaji, anawashtua wale wenye idara maalum ya ushambuliaji, na imewekwa mali juu, imerudishwa ilikotoka. Mali ni ndefu, inakutana na Elizabeth Elias, yuko na mali Elizabeth, lakini anaiiba, inakuwa ndefu, inatoka nje. Alifanya kuiba, akataka kuipeleka mbele kama ilivyo aza, spidi ni kubwa, lakini akaambiwa na Elizabeth, Kwamba mimi nimewekwa huku kwa ajili ya ulinzi na nitahakikisha hauendi mahali. Faida kwa wana New Generation, anaiweka mali juu, wanaanza taratibu. Elizabeth Elias imetolewa nje tena, watarusha wao. Elizabeth taratibu akiwa anatoa maelekezo, anafuata mali kwenda kurusha mali ili kuweza kutengeneza mpango kazi. Elizabeth Elias anakwenda kurusha. Elizabeth Elias anaweka mali juu, inatolewa, ataiwahi au la? Elizabeth anajaribu kuweka mali lakini ambayo imetoka nje, anakwenda kuukimbilia Elizabeth Elias. Taratibu ya uwanja, taratibu mwa uwanja, kila mtu akiwa ametabasa, mashabiki ilivyo wanafurahia soka. Akwenda kurusha Elizabeth Elias pembeni, wanajaribu kucheza 1-2 eneo la katikati, amemwangalia amekaaje, ameiweka kwake Teni Crowd, wanacheza sasa, imemfikia Veronica Mapunda, anacheza na golikipa wake. What a goal! Veronica Mapunda, Veronica Mapunda anawauza wenzie hapa. Walizani ni zabibu, kumbe ni waini. Ndio kile ambacho amekifanya Veronica Mapunda. Alijaribu kurudi nyuma kumrudishia mlinda mlango wake, lakini mawasiliano yakawa hafifu. Veronica Mapunda amewaletea zabibu na waini kwa pembeni hapa Dodoma. New Generation 1, Yanga Princess 1. Kipindi cha kwanza kila mtu akiwa na tafakari na kila mtu akiwa ametengeneza ile scoreboard. Sasa wanaanza upya. Sasa wanaanza upya. Monali Sapajelo anaiweka pembeni, anacheza naye Rehema Abduli, pembezoni kwake Veronica Mapunda anaiweka Velo, anaangalia nani kaomba, anaiweka mali pembeni kumtafuta Winniket. Taratibu ikiwa imetoka nje ni faida kwa New Generation. Wanakwenda kurusha taratibu sasa. Hehe. Sasa hapa utasikia mpira hesabu kwa namna ambavyo anatembea Elizabeth Elias, ndio utasikia mpira hesabu. Anaufuata taratibu Elizabeth Elias kwenda kuurusha ule mpira. Elizabeth Elias, beki wa pembeni wa New Generation kutoka Zanzibar, Zanzibari. Eliza anaangalia anze na nani? Elizabeth Elias anaiweka mali, wanajaribu kucheza 1-2, kina babatiza na anatoka nje. Kwa mara nyingine Elizabeth Elias anaichukua mali kuweza majukumu upya, anairusha pale pembeni, inatolewa nje tena, anairusha haraka haraka Winket kali, imewekwa mali juu, ataiwahi nani? Hakwenda kuharibu mpango kazi, anaichukua taratibu Ten Cloud anajaribu kumvisha kanzu lakini anasimama vilivyo, anaichukua anacheza naye katikati. Feiza Saidu inawekwa mali juu, lakini ababatiza na kuwa ni kona ambayo itapigwa na wananchi. Taratibu namuona pembezoni Winket Kali amekwenda kupiga ile kona, itazaa matunda au la? Tazama hiyo, ameanza taratibu. Winket imemfikia tena, Winnie aichukua Rehema Abduli, Rehema aweka mkwaju mrefu, lakini wanaweka tena. Ehe. Ulinzi uliowekwa na New Generation ni ulinzi wa majini, unaweza ukasema wameweka ulinzi clear, ulinzi mkubwa ambao unawafanya mpaka sasa hivi kuruhusu bao moja tu na kuendelea kusalimika katika mchezo. Wanaanza taratibu, mali iko mbali zaidi, watu wanafurahi, watu wanaenjoy, watu wanafurahia soka la wanawake Tanzania, watu wanafurahia mashindano ya Gates International Tournament 2023 yanayofanyika katika mkoa wa Dodoma, Idodomia kwa walima zabibu. Hapa ndipo watu wanapata furaha ya kipekee, kila mtu akiwa amekuja kutazama haya mashindano. Hakika watu wamejaa, hakika hawajakubali kusimuliwa. Waliojitokeza wananchi wamejitokeza, lakini kuna wengine wanaisapoti pia kama ilivyo New Generation. Watu wanapenda mpira mzuri na hakika wanaangalia mpira wa wadada unaendelea kuwa unavutia. Yes, dakika 45 zinatamatika katika mchezo wa kukutanisha wananchi Yanga Princess dhidi ya New Generation kutoka Zanzibar, na scoreboard inasomeka 1-1 kwa pande zote mbili. Tukutane tena katika kipindi cha pili katika mashindano haya haya ya Gate International Tournament 2023.
Kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Wa Yanga Princess kushinda ushindi wa bao moja na New
Na New Generation kutoka Zanzibar zimetamatika kwa Yanga Princess ushindi wa bao moja na New Generation kutoka Zanzibar imepata ushindi wa bao moja. Jina langu ni Lucy Kushoka, siko peke yangu, niko na mchambuzi Kiepo Benedikti. Kiepo atakwenda kutuelezea jinsi gani ameuona mchezo Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kiepo, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kiepo, najua umeangalia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 walivyofika. New Generation wameonekana kuwa wanazembea, lakini wameweza kuongeza, wameweza kupata bao. Wamefaulu wapi New Generation?
Kwanza ulikuwa ni mchezo ambao ni surprise. Kila mtu alikuja kwenye mchezo huu aliamini New Generation watakuwa ni wadhaifu kwenye mchezo huu. Iko ndo kitu ambacho watu walikuwa wameamini. Lakini unaweza ukaona New Generation wanapata faida ya kuweza kurejesha bao, sio kwa sababu walikuwa bora sana karibia kila maeneo. New Generation kwenye eneo lao la ulinzi hawakuwa bora sana, lakini wamefanikiwa kuweza kupata bao kwa sababu tu nafasi walioweza kuipata wakaitumia, na ndio nafasi ambayo imewapa bao la kusawazisha. Kwangu mimi kama Yanga Princess wangeweza kuanza na wangekuwa na safu bora ya ushambuliaji, mpaka sasa tungezungumza wana magoli zaidi ya moja. Unaona kuna makosa mengi ambayo New Generation waliyafanya, lakini Yanga wameshindwa kuyatumia kiasi kwamba wanalazimika kuondoka katika mchezo huu kwa kuona wanaondoka na sare ya bao 1-1. Kwa kama New Generations ambavyo wamecheza na Yanga wangekuwa aggressive kila aina ya kosa ambalo linatokea ambalo New Generation wanalifanya, basi tungezungumza Yanga wanakuwa na bao zaidi ya moja.
Naam. Yanga wamepata nafasi nyingi za kufunga mabao lakini hawajaweza kuzitumia hizo nafasi. Unahisi Yanga wanafeli wapi au wanashindwa nini kutumia nafasi? Kwa sababu wangetumia zile nafasi huenda sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mabao matano ama si matatu.
Ni kawaida kwa timu ambayo mimi nasema kwamba Yanga kwa saizi wanatengeneza timu upya. Wale kina Neema, Mpo, kina nani.
Mwalimu wa Yanga maybe aongeze nini au afanye nini ili aweze kupata matokeo mazuri ambayo yanaweza akamfikisha mahala kutoka hapa alipo.
Mimi niseme unaona kwenye mchezo wa leo Yanga wanaweza akawa na faida tamatika hivi kwa sare ya bao 1-1, Yanga anaweza akawa na faida ya kwenda kujiuliza kwenye mchezo ambao unafuata. New Generation ni mchezo ambao umebeba matumaini kwao. Yaani huu ni mchezo ambao kama watashinda basi utabeba matumaini yao kusubiria mchezo wa mwisho kati ya New Generation pamoja na kati ya Yanga Princess na Baobab Queens ambao ndo mchezo umebakia. Kama New Generation wataondoka na pointi 3 leo, maana yake Yanga wanajitengenezea wakati mgumu. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga anapofanya mabadiliko kipindi cha pili anatakiwa kujua kwamba mimi nauhitaji mchezo huu ili kurahisisha nini? Kurahisisha kazi yangu. Nini ambacho anataka kukifanya? Hadi sasa wamefanya matendo yote ambayo anatakiwa kufanya uwanjani, hasa kwenye eneo la kushambulia. Wamefika golini kwa New Generation. Ni kuambia washambuliaji wake kwamba tunafika golini ndio, lakini tukishafika tunafanya nini? Nini ambacho tunapata? Tunaweza tukawa na attempt nyingi za kufika golini, lakini baada ya kufika nini ambacho tunakipata? Sijui umeona kitu kama hicho. Kwa lazima awasisitize, emphasize kwamba tunahitaji, we need to create more chances to score. Tunabidi tutengeneze nafasi nyingi kwa ajili ya kufunga. Lakini nafasi ndio zimetengenezwa kipindi cha kwanza, hatujafunga. Kwa ni kuambia washambuliaji wake one chance, one goal. Hiki kitu ambacho kitenda kuwasaidia. Wamecheza vizuri mpaka dakika hii.
Sawa. Generation ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza wamecheza lakini waliweza kufungwa. Ehe, huu ni mchezo wao wa pili ambao utaweza kutoa majibu kwamba New Generation wanaweza kusalia kwenye haya mashindano ama New Generation wanatoka kwenye haya mashindano. Mwalimu wa New Generation afanye nini ili aweze kusalia kwenye haya mashindano?
Aongeze nguvu, pressure imeshuka, wacheze kwa kujiamini, wanaweza kupata goli.
Naam, New Generation aongeze nguvu, pressure imeshuka ili aweze kusalia kwenye haya mashindano. Mimi hapa sina la ziada. Kushoka nikurudishie studio namba 1 ili ya kuangalia mchezo ambao ya Yanga Princess ya New Generation kutoka Tanzania visiwani.
Coach, you did the best.
Yes, mwanafamilia wa soka la wanawake, mwanafamilia wa mashindano ya Gates International Tournament 2023. Ni episode 2 katika mchezo huu, ni hatua ya pili. Hii ni hatua ya nenda kwa amani. Hii hatua ni ya lala salama. Kama matokeo yatabaki hivi, basi inategemeana mchezo wa bao na Yanga utakuwaje ili kuweza kuwaruhusu Wanazanzibari wasipande boti au la. Kipindi cha kwanza kilitamatika kwa scoreboard kusomeka 1-1, na hichi ni kipindi cha pili. Karibu tuwe sote katika sehemu ya kuandika historia. Utakuwa nami Barakia Iputa, sauti ya mamlaka, the voice with authority, kutoka hapa kiwanja cha Shell Complex jijini Dodoma, jijini Idodomia. Tuko live kupitia chaneli yako pendwa ya FJTV, na hapa unachokiona ndo kile ambacho mashabiki wa soka la wanawake wamejitokeza kukifuata hapa. Wanaenjoy soka, wanaburudika, wanaangalia kile ambacho dada zao wanakifanya. Hakika ni zaidi ya burudani. Utamu wa ngoma, ingia na ucheze. Mali iko katika upande wa New Generation, anaangalia acheze na nani. Eneo la katikati bato ni kubwa, anaambiwa Saike umecheza ndivyo sivyo dhidi ya mwanadada 10 Crowd, na wanaanza kwa mara nyingine kutengeneza mipango kutoka Zanzibar kuelekea bara. Watafanya nini kama walichokifanya kipindi cha kwanza kuweza kuchomoa goli ambalo lilifungwa mapema pia. Eneo la katikati Papatu anajaribu kuweka mali ndani, inakuwa ndefu na inatoka nje. Wachezaji hawa Malikia kutoka Zanzibar hakika ni wachezaji wa kipekee, ni timu ya kipekee ambayo lazima uisifie. Imesafiri umbali mrefu sana mpaka kufika hapa Dodoma, na leo wameziona zile zabibu ambazo walikuwa wanasimuliwa kupitia mashindano ya Gates International Tournament 2023. Ni msimu wa tatu pia. Precious Christopher kwenye mali anajaribu kuipitisha mali na kuwa ndefu, hataiwai nani mali bado nani ataiwai, anajaribu kucheza lakini maana kwa ndefu zaidi inatoka nje. Ni faida kwa wananchi ambao wanakwenda kurusha ule mpira. Anatembea taratibu, anauacha, anamwachia Winket Kali, ndio mwenye zamana ya kwenda kurusha mpira ama kuanzisha mashambulizi kwake Precious Christopher. Winket tena anatuliza mali, anaiweka katikati, anaichukua sasa Winket. Winket yeye na boli katikati, eneo la katikati kwake Saike, anapunguza watu lakini anawekewa ukuta malu Unaweka katikati tena, anajaribu kupunguza watu, anaangalia nani kapita, chukua hiyo pembezoni mwa uwanja, inakuwa mrefu zaidi, ataiwahi nani? Winkete anasimama vilivyo, anaichukua, anatoa tena eneo la katikati, anajaribu kucheza lakini anaambiwa mpira uendelee sasa. Anaiweka mali, inakuwa ndefu zaidi, Elizabeth Elias anautoa nje, wanakwenda kuanza wananchi wako Dodoma, wamekuanza kuanza kile ambacho msimu unakuja hivi karibuni wa ligi ya wanawake Tanzania, ambayo huwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana. Anakwenda kurusha Winkete Kali, anaangalia mpenani, macho popote anapenyeza, amemuona kumpa yes, mpira mrefu unapita, lakini anakwenda kuweka ukuta wa zege na nondo, unatoka nje. Ni faida kwa wananchi tena. Winkete Kali ndio mwenye dhamana ya kwenda kurusha huu mpira, anaangalia aanze na nani. Ameanza taratibu kwake Precious Christopher, mwanadada mwenye umbo la kichezaji, ni mrefu kweli kweli. Anarusha Winkete Kali, inawekwa mali juu, inarudishwa likotoka. Precious Christopher, jezi nambari 10, ana balaa huyu, ndio ambaye amechezewa mazambi na yuko chini, lakini hajakubali mpaka apate matokeo chanya upande wake. Ameinuka haraka haraka kuendeleza gurudumu la mchezo husika. Wanaanza taratibu mabinti hawa, anaangalia pale afanyeje, nyuma ya boli akiusubiria mali ni Winkete Kali, anaangalia pale ukuta ukiwa tayari umekwisha wekwa. Je, ni ukuta wa Berlin ama ni ukuta wa mabua? Tazama hii itafanya nini ama atafanya nini Precious Christopher? Ukimwangalia tunajua leo kazi ipo. Jezi nambari 10 mgongoni, nyuma ya mali anakwenda kucheza Precious Christopher, anaweka mali juu, inakuwa juu, anakwenda kucheza, bado hatari katika lango. Yes, bado kwa mara nyingine wanaondoa katika zahama, inatolewa pembezoni mwa uwanja kumtafuta Ten Cloud, lakini wanairudisha wananchi kwa spidi ya ajabu sana. Monalisa Pajelo bado yuko na mali, umeona pembezoni, akinaenda kuchezewa slide tackling. Yule ni Mariana Kenneth anakwenda kuchezewa slide tackling, anakwenda kucheza kona ile, mpira umetoka nje, anauacha. Atacheza nani? Yule yule Mariana Kenneth ndio mwenye dhamana ya kwenda kuanza. Mariana Kenneth anakwenda kucheza ile mali, tazama tunda au la, tazama hii inawekwa mali juu, inakuwa ndefu na inatoka nje. Wanaendelea kubaki salama salimini mabinti ya Malkia kutoka Zanzibar na kufanya scoreboard iendelee kusomeka 1-1. Taratibu mwamuzi anakwenda kutoa maelekezo, kwenda kumwambia dada yangu, we sawa, tunacheleweshaga muda lakini sio kwa staili hiyo. Adolfina Michael alikuwa anajaribu kuibiaibia muda na kweli amefanikiwa, huenda anaenda naye kuhamisha mpira. Hawa Ali kuweza kuucheza. Hawa Ali ndo mwenye zamana sasa ya kucheza ule mpira kutoka ng'ambo, kutoka visiwani kule Tabala. Sasa Hawa Ali anaweka mali juu, inafika eneo la katikati, anaupa lift ngazi, inaweka katikati tena, jaribu kucheza, anajaribu kupunguza watu, pressures na Saike wako katika eneo, ulinzi ni mkubwa. Saike anaangalia nani kaomba, chukua hiyo Veronica. Amechezewa ndivyo sivyo, na tayari mwamuzi ameiona. Veronica Mapunda, mfungaji ama aliyejifunga bao la pekee kuwafanya kutabasamu Malikia kutoka Zanzibari. Mali iko kwa Mona Lisa Pajelo, anaiweka kwake kumtafuta Rehema Abduli. Rehema anaangalia nani kaomba, anabadilisha uwanja, anaipiga pembeni, inakutana na utosi wa mwanadada katikati, anaiwahi Mona Lisa, anapunguza wa kwanza, anaipitisha tena pembezoni mwa uwanja, lakini anasimama vilivyo Walda Mwinyi, lakini wanachukua tena kwa mara nyingine wananchi. Anaambiwa Mariana Kenneth, umecheza ndivyo sivyo. Na mchezaji mmoja yuko chini, binti wa Tony yuko chini akiwa anaumilia maumivu, na wenzie wakiendelea kumwambia inuka, tuendelee kusongesha gurudumu, huku ni show show tu. Anamfutafuta zile nyasi ambazo zilikuwa zimemtanda yule malikia. Tayari anainuka kuendeleza kusongesha ile gurudumu taratibu, anaseti mali. Ikumbuke tu matangazo haya yanadhaminiwa na shule za Fountain Gate iliyoko Dodoma maeneo ya Mlimwa C, iliyoko Morogoro Kihonda, pamoja na iliyoko Tabata Dar es Salaam. Fountain Gate Schools, karibu ujiunge nao kwa mafunzo ya wanao. Anajaribu kucheza lakini wanakwiba mali. Alijaribu kujisetia mithiri yuko peke yake, lakini wakamwambia mchezo wa mpira wa miguu tuko wengi dada, unajisahau. Anaitoa nje.
Na kufanya waendeleze kutengeneza mipango kazi mabinti wa wananchi Yanga Princess. Taratibu akiwa namuona Neema Po akiwa anapasha kule, ili balaa lingine lililotoka Fountain Gate Princess liko kwa wananchi. Anakwenda kurusha Winnicat Kali. Ameanza haraka haraka, lakini ukuta unawekwa vizuri. Uchukua mali bado Winnicat Kali anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo binti Winnicat, na yuko chini kiishilia maumivu yamempata haswa. Tayari amekusha inuka. Kazi ya mpira wa miguu kugongana ni kawaida, kugusana ni kawaida. Anakwenda kucheza mpira wa adhabu. Precious Christopher. Olozesha majina au wachezaji wanaovaa namba 10 mgongoni, alafu mfananishe na Precious Christopher, huwa hawavaivai bule jezi namba 10. Hakika anapiga kazi mwanadada Precious Christopher. Ameweka mali juu, bado katikati. Wanafanya nini? Bado anajaribu kuiset Saike. Lakini wanaochukua mabinti kutoka Zanzibar. Mali inakuwa ndefu, wanakimbizana eneo la pembeni, inawekwa zaidi, yuko na mali anajaribu kupunguza watu, anamsetia mwenzie, yuko kwake, miguu salama kwa Fatuma Fadhili, ameiseti pembeni, anafanya nini? Tazama hii. Ehe. Amewafanya mashabiki wa Kange Chipsi 10 Clouds. Iliwekwa mali na Fatuma Fadhili, akaambia chukua hiyo mwanadada 10 Clouds. Utulivu ukawa mdogo kwake kiasi kwamba angeweza kubadilisha scoreboard. Wanasalimika wananchi hapa, wanaanza taratibu. Rehema Abduli yuko na mali. Rehema Abduli anaangalia cheze na nani, nawekwa kwake Faiza Saidu, bado anajaribu kudribble mali, anabadilisha uwanja, amefikia Precious Christopher, anaipitisha mali pembeni kumtafuta Mariana Kenneth pembezoni, au na mali inakuwa ndefu. Yule alikuwa Winnicat Kali, tayari kibendera kiko juu cha mabadiliko kikiashiria anakwenda nje Mariana Kenneth, na anaingia ni mashine ya magoli ama goal machine Neema Paul anachukua nafasi ya Mariana Kenneth. Neema Paul, kama nilivyokuambia zamani, msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha matajiri wa soka Fountain Gate Princess. Sasa yuko kwa wananchi, ametoka kwa matajiri wa soka amehamia kwa wananchi. Nyomi ni ile ile, balani ile, Saike na Mali. Anapunguza wa kwanza Saike, anatoa pasi lakini inanasa kwa mtu. Wanachukua mabinti, wanajaribu kucheza 1 2 na yeye. Yes, anamchukua wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anaambiwa mazambi yamekwisha fanyika na daktari anaitwa. Watu lazima wagusane. Kuna vita, ukiachana na vita ya Yanga Princess dhidi ya New Generation, lakini kuna vita eneo la katikati. Mwanadada Saike atinuke, Faiza Saidu, unamkuta Mel John na Ten Cloud. Hawa Ali, eneo la katikati linachafuka haswa, ndio wamepewa dhamana ya katikati, wanagusana haswa, kila mtu akiwa anamgusa mwenzie na mwenzie anamgusa, ili mradi tu kuweza kutekeleza majukumu ya timu yake, kuweza kufanya mashabiki waliokuja kushuhudia shoka ili soka waweze kuenjoy zaidi. Madaktari wa upande wa New Generation wamekwisha ingia kutoa matibabu ya awali na tayari wanatoka naye nje kwa matibabu zaidi. Kama ndo kwanza unatazama FJTV, tukwambie tupo na wewe mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya, na leo ni mechi ya tatu toka mashindano haya yaanze. Bado tuna safari ndefu ya kuendelea kukusimulia. Anaruhusu mwamuzi, wanaweka mali juu Hawa Ali, inawekwa pembeni, inaguswa, inatoka nje. Kwambia mashabiki, tazama hiyo, mashabiki wamejaa, wanafuatilia soka la wanawake, wanaenjoy soka kupitia kiwanja cha Shell Complex. Wamejaa kweli. Mali ipo kwake Faiza Saidu, ni papato papato eneo la pembeni, lakini anawini bato ile, ni faida kwa wananchi. Anaweka pembeni kwake Precious Christopher. Pressure anaipitisha kumtafuta Neema Paul. Neema Paul anamvisha wa kwanza, anajaribu kuweka mali ehe, lakini mwamuzi anawaambia tayari Neema Paul umekwisha otea ama umekwisha ibia. Dakika si nyingi sana toka Neema Paul aingie, na tayari kaishamvisha mtu kanzu kwamba ni mwanamke amekula pale hijabu haraka sana. Aha. Ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli Neema Paul. Ukifanya masihala anaweza akajiandikia jina hapa mbele ya umati wa wengi. Golikipa Arofina Michael amekwisha anza, Inarudishwa ilipotoka eneo la katikati. Neema Po yeye na boli. Neema sasa anaiacha kwake Faiza Seidu, anaiweka katikati kumtafuta Precious Christopher. Precious Christopher, lakini mali inapokwa na wanadada kutoka Zanzibar, inawekwa pembeni, bado wako na mali. Elizabeth Elias anabadilisha uwanja, anaipiga juu. Saike anawahi, atawini bato. Saike yuko na bori. Saike, lakini mwamuzi anafunika, inatembea, anapunguza watu, anaenda kutoa ile dhama haraka sana, anaenda kutoa nje kabisa, anaambia njooni tujipange kwa mara nyingine. Aileen Kisisa aliingilia lile pambano na kwenda kutoa nje mpira, kuambia tujipange sasa tuweze kutengeneza mpango kazi ambao unazaa matunda. Pembeni mwa uwanja ni faida, mashabiki wakiwa nao wanaonesha kwamba pale kulikuwa kuna nini, wamejaa kweli, wananchi wakiwa wanaendelea kushuhudia soka safi. Soka la wanawake imekuwa ni ishara kwa mabinti wa kike kuonesha vipaji vyao. Hakika linasonga mbele kwa nguvu zaidi, si 4G tu bali hata 5G ni spidi ambayo soka la wanawake inafanya linasonga mbele. Tazama hiyo, mashabiki walivyo wanashuhudia soka safi. Kwake Faiza Seidu anaweka mali, itamfikia Neema Po Kaiwai. Neema Po anachukua wa pili, anaangalia mpenani, anaweka pembeni, lakini pasi inakuwa ndefu, inatoka nje. Anakwenda kurusha, anaenda taratibu kwa madaa Elizabeth Elias, hana haraka namna alivyosuka mithiri, yuko kwenye kupambania umisi, lakini sio hapa, anatafuta pointi tatu muhimu ambazo zitawasongesha katika hatua inayofuata katika mashindano ya Gates, ikiwa ina maana Gates ni Girl Empowerment Through Soccer ambayo yanaandaliwa na Fountain Gate Academy, yapo Dodoma, na huu ni msimu wake wa tatu. Kongole kwa wana Fountain Gate Academy. Wanaanza taratibu, anawekewa mali Elizabeth Elias, anaangalia anze na nani, Elizabeth Elias kaenda kuhaki mchongo Precious Christopher, lakini anaitoa tena pembeni. Wajipange tena na tena, hakuna kukubali mpaka iishe, haijaisha mpaka iishe. Anarusha haraka haraka kumtafuta Neema Po, lakini anaenda anaguswa, anatoa nje mwenyewe Neema Po. Taratibu ya uwanja, anakwenda kurusha Elizabeth Elias. Elizabeth Elias anaangalia anze na nani, anaambia chukua hiyo dada yangu tuendelee. Anaiweka juu, lakini anaenda kuhaki vizuri. Winnie Kali anaitoa nje, ni faida tena kwa wana Malkia kutoka Zanzibar. Anairusha Elizabeth Elias haraka haraka, mali iko juu, anaichukua Faiza Seidu, anaitoa katika hatari. Rehema Abduli anaichukua Neema Po, anajaribu kutuliza mali, inakuwa ndefu, control chumba na sebule, inatoka nje. Anakwenda dada taratibu, anaanza tena mpango kazi wake Elizabeth Elias, anaiweka juu, anairudisha ilikotoka tena, anaiwahi Elizabeth Elias, sasa iko mguuni kwake, anajaribu kumvisha mtu kikoye, bado Saike ana haki mchongo, inamfikia mwanadada katikati ya uwanja, anabadilisha tu acheze na nani, Aileen Kisisa, imetumwa mali ndefu kumtafuta Monalisa Pajelo, ipo miguuni kwake sasa. Mona anamwangalia Rehema Po, Rehema Po anajaribu kupunguza, lakini anaenda kulala kuokoa, na ameokoa kweli, unatoka nje. Ana zamana ya kurusha, ni kona ile ambayo itakwenda kupigwa na mabinti kutoka kwa wananchi. Taratibu anaangalia anze na nani, hawana muda wa kupoteza, anaiweka mali ile. Tazama hii, tazama tunda au vipi? Neema Po anakwenda kucheza mpira wa kona, lakini anamwachia jezi nambari 10 mgongoni mwanadada mwenye umbo la kichezaji, mwenye umbo la kibiti haswa, ni binti kweli kweli, lakini shughuli wanayo, wanaicheza nayo eneo la katikati. Precious Christopher na anakwenda kucheza mpira wa kona taratibu. Precious Christopher anakwenda kucheza, Precious anaiweka, lakini inaondolewa katika zama na mabinti hawa kutoka Zenji. Mali inakuwa ndefu, anajaribu kuikimbilia Elizabeth Elias, anauacha utoke, waanze upya. Anaenda kurusha Saike, anaiweka mali taratibu, ipo miguuni kwake Winnie. Winnie anajaribu kumzunguka mtu Winnie, lakini anaiwahi binti huyu, anaichukua sasa, wanajaribu kucheza mpango kazi. Ten Cloud, Ten Cloud anaweka mali juu, wanafanya nini sasa? Ni zamu yao Fatuma Fadhili, lakini anaambiwa umecheza ndivyo sivyo. Rehema Abduli dhidi ya Fatuma Fadhili, na yupo chini Fatuma Fadhili kuashiria kwamba aliguswa. Weka mali chini, Naam, tazama hiyo. Mashabiki wamekuja kwa wingi. Mashabiki wamejitokeza. Mwenye dhamana ya kupiga mpira huu ni Hawa Ali. Anaweka mali juu Hawa Ali. Anaweka juu, bado hatari. Anasimama vizuri, anajaribu kucheza. Anaambiwa amenawa. Je, ni penalty au la? Mwamuzi anamwambia nimeiona. Mwamuzi anamwambia ile sio ndani, ni nje. Sasa mashabiki wa New Generation wamekuwa wengi pia, sijajua. Ikumbukwe tu wanacheza na wananchi. Je, wa upande wa pili wamehamia kule? Hayo majibu utanipatia we mwenyewe. Mashabiki lakini wamekuwa wengi wa New Generation katika viwanja hivi vya Shell Complex. Ni mpira wa adhabu, si mbali sana. Macho kwa macho, Belina mlinda mlango wa wananchi na Hawa Omar ambaye mara nyingi ameonekana ndo anapiga mpira hizo za adhabu. Hawa Omar akimtazama Belina amekaa kaaje ili aweze kuwapa tabasam. Tazama Hawa Ali anaweka mali juu, inakuwa juu zaidi na inatoka nje. Anaweka mali inatoka nje. Hawa Ali taratibu sana. Nilikuwa nakwambia New Generation wamejivunia mashabiki wengi. Mimi sijajua mashabiki hao wa upande wa pili, sijafahamu hilo shekhe. Anacheza Monalisa Pajelo, weka katikati Fatuma Fadhili anakwenda kupokwa mali ile, iko kwenye miguu salama ya Aileen Kisisa, ameipitisha mali kwake Neema Po. Neema Po sasa, lakini anakwenda kusimama vilivyo Anastasia Jolam na anatoa nje Anastasia Jolam. Inakuwa ni faida kwa wananchi. Neema Po hana muda wa kupoteza, anairusha kwake Aileen Kisisa. Mali iko katikati, bado Aileen Kisisa yuko na mali, anaweka cross juu, lakini inababatiza kwa mtu na inatoka nje. Wanajipanga tena kuweza kutengeneza mpango kazi wenye matumaini ya kutumainiwa kwa wananchi wa Zanzibar. Ikumbukwe Zanzibar wanafuatilia mabinti zao wanafanya nini hapa Tanzania. Ehe, raha iliweje! Soka la wanawake limefika Dodoma. Soka la wanawake watu wanaenjoy, wanafuatilia wengine kupitia FJTV, wengine wanafuatilia live. Hapa ni Tanzania, Dodoma, makao makuu ya nchi. Anairudisha ilikotoka Rehema Abdul anajaribu kudribble mali lakini inamshinda control chumba na sebule Faiza Seidu. Inakuwa faida kwa wana Zenji ama Wazanzi, bali ni timu pekee mabingwa kutoka Zanzibari. Hapa ni show show, mabingwa kutoka Zanzibari dhidi ya wananchi. Nani ataibuka mshindi katika mchezo huu? Ikumbukwe wakipoteza mchezo huu New Generation, basi ni ishara kwamba hawatoweza kuendelea na mashindano haya. Pembezoni mwa uwanja golikipa anasimama ilivyo Adolfina Michael anaangalia aweke wapi, aanze na nani. Tazama mashabiki kila kona wamo, kila kona wamejaa. Raha iliyoje! Nani anapenda kupitwa na raha? Anakwenda kucheza Hawa Ali, anaweka juu Hawa Ali anaangalia eneo la katikati, lakini wanawahi mabinti hawa wananchi. Neema Po, Neema Po anajaribu kutisha, nani kaomba, bado anapunguza watu. Neema Po bado yuko na boli. Neema Po anachukua watatu kwa moja. Neema anamwaga maji, inaondolewa, bado hatari katika lango la New Generation. Anawahi zaidi, yuko na mali Aileen Kisisa, anaiweka pembeni, anamtafuta Monalisa Pajelo, inawekwa katikati tena Aileen Kisisa. Aileen anaweka mali juu, bado imepita, atafanya nini Winnie Kate? Hatari Winnie. Ehe. Ehe, ukisikia unachezea shilingi kwenye tundu la choo, ndio hichi ambacho anakifanya Winnie Kate Kali. Ilikuwa ni swala la muda, mashabiki wakiwa wamechagizwa na kile ambacho maamuzi hayakuwa sahihi kwa Winnie Kate. Bado yuko na mali Winnie Kate Kali, Winnie wanatoa nje mwenyewe. Vibe ni kubwa, watu wameitika, watu wameshangilia, wamegeuka kwa watumwa sasa. Wananchi wao ndo wanafuata mpira na kuwatengea ili waanze na moja. Wanaanza taratibu kwake Elizabeth Elias. Elizabeth Elias anaichukua mali taratibu, Winnie Kate anamwekea Faiza Seidu, inapitishwa tena kwa Winnie Kate. Winnie anaweza kucheza slide tackling Elizabeth Elias na anautoa nje. Wataanza tena wananchi, Anaichukua Winnie Kate Kali, anairusha haraka haraka kumtafuta Neema Po, inambabatiza Neema, inatoka nje taratibu, kama vile New Generation wamekubali vile. Neema Po anaichukua, anairudisha, anaambia tuanzeni jamani, tuchezeni mpira, hamtaki wananchi wetu wafurahi. Anaenda kuichukua Adolfina Michael taratibu. Adolfina Michael anaenda kuweka mali pale, anaanza Hawa Ali, anaiweka juu, inarudishwa katikati na Precious, lakini wanaichukua mabinti hawa taratibu. Utulivu mkubwa, anataka kumchukua lakini amechukuliwa yeye, ameichukua Fatma Fadhili. Fatma Fadhili anaenda kucheza kwa utulivu mkubwa. Rehema Abduli anachukua mali, anakuiba, lakini mchezaji mmoja yuko chini, si mwingine ni Fatma Fadhili ambaye amechezewa ndivyo sivyo na Rehema Abduli. Tayari mwamuzi akiwa ameonyesha mpira sasa upigwe kuelekea huku. Wanaweka tena, wanatengeneza mpango kazi. Utakuwa ni mpango kazi wenye kutumainiwa au la? Ni mpango kazi chanya kwa wana New Generation au vipi? Tazama nyuma ya boli, anakwenda kufanya kile ambacho akili yake itamtuma au la. Taratibu wananchi hao wamejaa, wakiwa wananena kwa lugha, wakiwa wanaongea haswa. Inawekwa mali juu, anajaribu kudiba, anaweka mali, bado papatu papatu katika eneo lao, wanajaribu kucheza New Generation, lakini mwamuzi anaambia tayari mazambi yalikwisha fanyika. Ni faida kwa wananchi. Matokeo yakibaki hivi, basi New Generation atakuwa na pointi 1, Yanga Princess naye atakuwa na pointi 1. Kundi litaendelea kuongozwa na Bao Bao ambao wana pointi 3. Hii itategemeana na matokeo ambayo yatakutana Bao Bao dhidi ya Yanga Princess. Akifungwa mwananchi idadi nyingi ya magoli, basi itakuwa imeisha hiyo. Mali inawekwa pembeni kumtafuta Neema Po. Neema Po kaiwai anajaribu kuweka mali juu, inawekwa kichwa palaza. Atafanya nini bado? Oh, Faiza Saidu alitaka kuguweka nayo lakini ikawa ndefu na ikamshinda. Inatoka nje sasa taratibu, kila mtu akiwa anatamani kuona kile ambacho amekuja kukishabikia kikienda sawa. Mashabiki wao waga wanatamani tu kuona majibu ya ndio, hawatakagi kuona hapana. Ndio hichi ambacho unaona mashabiki wanafanya, wapige kelele. Kama nilikwambia soka la wanawake linaendelea kwa kasi na linaburudisha haswa. Tazama mashabiki vile wamejaa wakiendelea kushuhudia hii kabumbu safi kutoka kwa New Generation na wananchi. Faiza na boli anaweka mali, bado anajaribu kuangalia nani ameomba, lakini wanaweka ukuta maridadi. Anatoa katika dhama Anastasia Jolam anaipiga mali pembeni kumtafuta Walda Mwinyi, inamfikia pembezoni sana, ajaribu kuweka papatu papatu eneo la katikati, lakini mwamuzi anasema pale mazambi yamechezwa na ni faida kwa Malkia wa Zanzibar. Wanaanza moja, wanajipanga taratibu. Anayekwenda kucheza mpira ule si mwingine ni mwanadada Hawa Ali, anayekwenda kucheza mpira huo wa adhabu. Hawa Ali anaiweka mali juu. Hawa Ali, mali imemfikia Mona Lisa, anaichukua Neema Po, anaipitisha Neema kama ilivyokuja pembezoni mwa uwanja. Wananchi wanajaribu kutengeneza mpango kazi, anapiga na babatiza mtu, inatoka nje. Wanafaidika kwa kurusha haraka haraka, wanarusha tena kumtafuta Neema Po, inakuwa ndefu, inatolewa nje tena. Wanajaribu wananchi kutengeneza mpango kazi ambao utazaa matunda katika kipindi hichi cha pili, dakika zikiwa zinayoyoma yoyoma, dakika 71 za mchezo zinayoyoma yoyoma. Kwa dakika hizi zilizosalia, ni nani atafanikiwa kutengeneza mpango kazi wenye matunda? Tazama hiyo, wanafaidika wananchi pembeni mwa uwanja, anakwenda kucheza ule mpira Precious Christopher anaweka mali, anaseti mpango kazi. Precious Christopher ndio mwenye zamana, atafanya nini Precious? Tazama Precious anajiandaa kuweza kucheza ule mpira. Precious Christopher, Precious Christopher anaangalia afanye nini. Precious Christopher anaiweka juu, Precious Christopher bado hatari. Imetoka nje na ni kona. Hawana muda wa kuchelewesha. Neema Po kashabeba mpira na kwenda kuanza haraka haraka. Neema Po ameuseti mali. Neema Po anaangalia, anaweka mali juu. Neema Po inakuwa ndefu, lakini wanasimama vilivyo. Anaitoa katika hatari Elizabeth Elias. Anaiwahi. Hatari bado. Alijaribu kumwangalia amekaaje, akaiweka mali kama ilivyokuja kuweza kutafuta chochote, lakini mali ikaona eneo la kwenda sahihi ni eneo la nje. Mali ikatoka nje taratibu, hawana haraka mabinti hawa. Adolfina Michael ameseti mali taratibu, hana haraka, anatengeneza utaratibu wa kazi. Hawa Ali ndo ameachwa kucheza ule mpira. Hawa Ali anaiweka juu, inarudishwa na Precious, inapita bado, jaribu kucheza, tawai nani, anaitoa juu juu, anajaribu kucheza Rehema Abdul. Rehema Abdul anaiweka katikati, aweka bado, papato papato ni kubwa. Saiki inapitishwa pembeni kumtafuta Monalisa Pajelo, yuko na mali Mona, Monalisa Pajelo inachukuliwa pembeni. Wananchi wanajaribu kujitafuta, watajipata. Wanaondolewa katika mpango kazi, ile project inavurugika. Eneo la katikati tena, Saiki anaichukua anaiweka tena, wanacheza moja moja. Angalia nani kaomba, inapitishwa pembeni kumtafuta Monalisa Pajelo. Mona sasa, Monalisa Pajelo yuko na boli. Mona anajaribu kupitisha mali, itapita. Anaenda kucheza Neema Po, lakini wanaiondoa kama ilivyokuja. Eneo la katikati inapigwa juu, haina mwenyewe, inatua chini. Jaribu kuwaya, anaenda juu tena. Utulivu ni mkubwa, kila mmoja akiwa anajaribu kujitafuta na kujipata. Mali iko katikati bado. Aileen Kisisa kwake Monalisa Pajelo, anaweka mali pembeni. Imefika, yes, imefika. Mona akaichukua, anaipitisha tena pembeni. Ataiwai, tazama hiyo. Anaenda kucheza slide tackle na mali inatoka nje. Itakuwa ya kurusha kuelekea katika lango la New Generation. Anakwenda kurusha ni yule yule mwanadada Monalisa Pajelo. Taratibu. Mona anamwangalia Neema amekaaje, chukua hii. Neema anageuka nayo pale pale. Neema Po anachukua kwanza, Neema anampitishia. Anajaribu kuweka mali. Hey. Monalisa Pajelo alimwangalia Neema amekaje, akamsetia. Neema naye akuwa mchoyo, akamchukua wa kwanza, wa pili, akamwambia cheza Saike. Saike akamwangalia mlinda mlango, lakini mali ikapaa juu juu. Wana Hawa Ali anakwenda kuanza. Hawa Ali nyuma ya mpira, Hawa Ali anakwenda kucheza. Hawa Ali anaipiga mali juu, inarudishwa ilikotoka tena. Eneo la inamkuta Neema Po. Neema Po yuko na mali. Neema atafanya nini? NP Neema Po anaiweka mali na babatiza mtu, inatoka nje. Neema Po ni mchezaji ambaye ukimtazama unaweza ukausizani kama kile anachokifanya ni sahihi. Kona kwa wananchi. Precious Christopher ndo mwenye dhamana ya kupiga hii kona. Taratibu anaenda pembezoni mwa uwanja kucheza ile kona, itazaa matunda au la. Ikumbukwe scoreboard bado imebalance kwa pande zote mbili. Itakuwa faida kwa nani katika kipindi hichi cha pili? Christopher, binti wa Christopher, huyo ni Precious, anaiweka mali juu na kwa ndefu, bado hatari, natoka tena kama bundi lina mbamba linazengea zengea katika lango la New Generation. Wananchi wanakuja wanawasakama mabinti kutoka Zanzibar, lakini ukuta uliowekwa pale katika ile bahari haimruhusu mtu kutoka bara kuingia visiwani. Ndio kile ambacho wanakifanya mabinti hawa. Inapitishwa mali, wanakwenda kupoka, inamfikia, yuko kwa Seidu, Faiza Seidu, lakini wanakwenda kuutoa tena kwa mara nyingine. Anastasia Jola inatoka nje, wanaanza tena kwa mara nyingine, haraka haraka, wana muda wa kupoteza. Anaiweka taratibu Precious, lakini anapokwa mali, anaipitisha imekuja, inawekwa katikati, wawili kwa mmoja, anajaribu kupita nao, lakini wanapoka Saike, midfielder ya mali, midfielder ya Bori, wanapoka tena mabinti hawa, anajaribu kuichukua, lakini anaambiwa umeutoa nje.
Fatuma Fazil anakwenda kurusha Winket pembezoni mwa uwanja, anamtafuta Neema Po. Neema anapambana, inatolewa nje, wanajipanga tena wananchi hawa. Winket Kali anamwangalia nani kaomba, anajaribu kucheza lakini inakuwa ndefu na inatoka nje. Faida kwa New Generation. Taratibu New Generation hawana haraka. Anakwenda kurusha Elizabeth Elias, anakwenda haraka haraka Eliza anaangalia mpe nani, anaanza na nani? Elizabeth Elias anaanza pembezoni, lakini inakuwa ndefu, inatoka nje pia. Wanachukua wananchi. Winket Kali, Winket Kali anairusha juu juu, inapitishwa, anawahi lakini inaondolewa, inarudishwa ilikotoka. Anaenda juu, anakimbia, anaenda kuweka ule utandu ama uzio. Elizabeth Elias, Precious Christopher anakwenda kurusha ule mpira haraka haraka kumtafuta Neema Po pembezoni kabisa, anairudisha likotoka, mali iko katikati. Precious Christopher, lakini inamfikia Fatuma. Wanatengeneza mpango kazi mabinti hawa kutoka Zanzibar. Mary Joseph ameipiga pembeni, atafanya nini? Anaiwahi Rehema Abdul. Rehema anajaribu kucheza kumtafuta Monalisa Pajelo. Mona anajaribu kucheza lakini kwa ndefu, anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Ejalonibu na yuko chini, ameinuka hapa, hamna muda wa kupoteza, watu wanahitaji matokeo ya haraka. Taratibu anakwenda nyuma ya mpira. Aileen Kisisa anamwachia Monalisa Pajelo. Monalisa Pajelo yuko nyuma ya boli. Monalisa Pajelo anaangalia acheze na nani. Mona anauacha kama ulivyo kwake Veronica Mapunda, anaiweka juu Velo, inamfikia, inarudishwa na utosi wa mwanadada, lakini imepigwa fyonko, mali iko nje. Wanakwenda kurusha tena wananchi haraka haraka, wakiwa wanajaribu kuseti mipango. Imesharushwa pale. Neema Po atapambana, atauwai Neema, lakini imechukuliwa mali na Walda Mwinyi, anaipitisha kumtafuta Fatuma Fadhili, lakini wanasimama vizuri wananchi, wanatengeneza mpango mzuri. Anaiwahi golikipa Adolfina Michael, analala taratibu, hana muda, anatengeneza matokeo mazuri huenda. Adolfina Michael anainuka taratibu, anaangalia aanze na nani, taratibu anaanza, mali inarudishwa na utosi wa mwanadada Rehema Abduli, anaenda kurusha Elizabeth Elias, ni zamu yake sasa, atakwenda taratibu kurusha ule mpira. Elizabeth Elias anaanza, anaangalia mpenani, amemuona mwenzie, amemwekea katikati ya uwanja, imemrudia yeye Elizabeth, lakini anaenda kutengeneza Aileen Kisisa, anautoa nje. Elizabeth Elias anaanza, anarusha juu, anaurudisha, bado mpira uko juu, anaukimbilia Rehema Abduli, anauchukua kitaalam zaidi. Rehema Abduli anaipitisha mali katikati, bado wanacheza sasa New Generation, wanatengeneza nao mpango kazi, wanapitisha pembeni, pembeni kweli inawekwa. Tazama anafanya nini Aidan Tony, lakini wanauondoa, anapiga nje zaidi. Faiza Seidu na kwa kurusha, wanakwenda kurusha. Tazama mashabiki wa wananchi wakiwa na mategemeo chanya kwa timu zao, wananchi wakiwa wamejaa kwa wingi. Watu ni wengi, mashabiki wa timu zote mbili. Nilikwambia tu palipo mwananchi hapakosi mpinzani wake. Sasa huenda ndo watu wamejivunia hapa New Generation, wamejichukulia mashabiki waliokuwa wameambaambaa. Wanacheza Rehema Abduli anaitoa kwake Monalisa Pajelo, anajaribu kucheza Monalisa lakini anateleza mpira unakuwa fyonko, unatoka nje. Wanacheza kwa mara nyingine eneo la katikati, anaangalia nani kaomba, anaipitisha mali juu. Yes, anaiwahi, inakuwa ndefu kwake Precious. Tazama hiyo, Adolfina Michael kile anachokifanya kina kela upande wa pili, lakini ni furaha kwa timu yake, huenda ikawa ni project mpya katika mchezo kuweza kutengeneza kitu. Kama ukipoteza mchezo huu ikumbuke wameaga mashindano boti na wahusu. Tazama hiyo, mwalimu akiwa naye amesimama wa New Generation. Wanacheza tena. Faiza yuko na mali. Wanaokoa. Anageuka nayo pembeni. Wawili kwa mmoja wanajaribu kujipanga. Aidan Tony Saike anaiweka mali juu kumtafuta Precious. Precious Christopher. Precious yuko na mali. Precious Christopher. Precious anajaribu kumwangalia nani kaomba. Winniket na boli. Winniket anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo, Winniket Christopher. Na ni mpira wa adhabu ambao utapigwa kuelekea katika lango la New Generation. Na mwamuzi wa mchezo tayari anaonesha ukuta uwekwe wapi kuweza kuweka ule ukuta maridadi maridhawa. Tayari yuko nyuma ya ukuta ule wa kuunda ukuta maridadi kwenye eneo la bahari. Hawa Ali hayuko peke yake, yuko na Teni Cloud ndio ambao wanaunda ukuta kuweza kuwasalimisha hao wenzao. Nyuma ya boli yuko Aileen Kisisa ndio mwenye zamana ya kupiga hii, anaiweka mali Aileen Kisisa, bado eneo la wanaondoa katika eneo lao. New Generation anaichukua tena kwa mara nyingine, Precious Christopher wanacheza 1-2, bado Aileen Kisisa anaipitisha mali inakuwa ndefu, haina mwenyewe, bado Aileen imemfikia. Saike anajaribu kucheza papatu papatu ya hapa na pale. Winket anacheza, Winket cheza pembeni taratibu, mali inawekwa pembeni, inamfika Aileen Kisisa, anaichukua mali Aileen Veronica Mapunda anaipiga mali pembeni, inakuwa ndefu, inatoka nje, haijamfikia Neema Paul. Dakika zinazidi kuyoyoma yoyoma. Namuona mwalimu akiwa anaendelea kufanya mabadiliko. Fatuma Fazili ni mchezaji ambaye atatoka kuchukua nafasi, anayekwenda kuchukua nafasi ya Fatuma Fazili si mwingine ni mwanadada Rose Paul. Rose Paul anakwenda kuchukua nafasi ya Fatuma Fazili, na tayari amekwisha ingia mchezaji mmoja akiwa chini, na daktari tayari amekwisha itwa kwenda kutoa huduma ya awali. Kama nilivyokuambia, Yanga Princess wao wana mwalimu mpya ambaye amejiunga naye, wamejiunga na timu. Tazama hiyo vibe ya shabiki mmoja wa wananchi akiwa anaongea kwa hisia, jezi nambari 6 anaongea kwa hisia. Kushoto kwake kuna bwana mdogo wa mnyama. Tazama bwana mdogo, usije ukakumbana na jambo. Watu wako moto, watu wako na vibe. Ile namba 6 ya Faiza Saidu ama ile namba 6 nyingine mimi sijui, lakini bwana akiwa anaongea kwa hisia kubwa, bwana mdogo akiwa anamtizama, huenda kwa utani akimwambia tulia blaza, umeataka mwenyewe, sisi tuliachana nao. Tazama nyingine hiyo. Aha. Mashabiki wakiwa wanaongea ya moyoni, wanahitaji kuona timu yao ikifanya vizuri, wanahitaji kuona performance kubwa ya timu zao. Palipo mwananchi hapakosekani yule mpinzani. Huenda New Generation amejivunia au amewachukua wale waliokuwa na mbamba hawana timu katika mchezo huu wa leo, na tayari mchezo umekwisha anza. Taratibu wanakwenda kucheza wakiwa wanatengeneza project mpya. Mali inapitishwa pembeni kumtafuta Rose Paul, anaenda kuzuia. Mabadiliko mengine tena yanafanyika, anatoka Ten Crowd, anatoka Ten Crowd na nafasi yake anaichukua mwanadada Sada Saidi Saidi. Anatoka Ten Crowd anaingia Sada Saidi Saidi. Mabadiliko haya ya kifundi unaweza ukasema mabadiliko ya kifundi hayo ambayo tukaja kuchukua nafasi kwenda kutengeneza jambo hapa.
Je, mabadiliko haya yatazaa matunda? Mali iko pembeni, ataiwahi na imekuwa ndefu, imetoka nje. Taratibu Elizabeth Elias anakwenda kuchukua ile mali kuanza kwa mara nyingine, anaweka pembeni, inamkuta Winniket. Winnie anarudi nyuma, lakini Saike anautoa na tayari anatoa maelekezo kwamba kuna madhambi yalifanyika. Whitket anaambiwa umeanza mpira, sijakuruhusu. Umeanza mpira ni kwa sijakuruhusu. Anaanza kwa mara nyingine Winniket Kali. Anaiweka mali juu. Winniket inamtafuta Neema Po. Wanajaribu kucheza 1-2 pembezoni mwa uwanja. Anayo Precious Christopher. Anagadi mali Precious. Lakini inakuwa kona. Inatoka nje. Anaichukua haraka haraka Precious Christopher. Ndio mwenye zamana ya kupiga ile kona. Anakwenda kuiseti mali. Precious Christopher mwenye zamana hiyo anakwenda kuweka mali kona. Precious Christopher anaweka mali juu. Anafanya nini bado? Hatari katika lango. Saike anaiweka juu na inatoka nje. Inatoka nje ya uwanja. Kwa mbali anaonekana Adolfina Mikael akiendelea kujiseti kutengeneza mazingira. Taratibu anakwenda kutengeneza mpira Anastasia Jolam. Kwenda kuseti mali, anacheza juu. Inawekwa mali katikati mwa uwanja. Anakwenda kuchukua taratibu. Anaangalia acheze na nani. Pembezoni mwa uwanja inatolewa mali, inakuwa ndefu, ataiwahi. Hajaiwahi, ni wakurusha sasa. Haraka haraka, wananchi hawana muda wa kupoteza. Wanaanza nani kaomba? Anamwachia Monalisa Pajelo. Ndio mwenye dhamana ya kurusha. Mona anaanza haraka haraka. Imewekwa katikati kumtafuta Aileen Kisesa. Aileen anatuma mali juu. Aileen! Mali bado! Bado! Tazama hii. Adolfina Michael alichukua mali akamtema. Wakataka kuja kufanya sherehe hapa wananchi. Lakini ukuta unawanusuru na kuwaweka salama. Na anakwenda kurusha Monalisa Pajelo. Anaanza haraka haraka Monalisa. Lakini wanatulia. Anajaribu kucheza, anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Amechezewa ndivyo sivyo. Meli Joseph. Na wataanza mpira wa faida kwa upande wao. Yuko chini Meli Joseph akiwa anaugulia yale maumivu. Meli Joseph amekwisha inuka na tayari faida kwao, wanakwenda kucheza. Dakika zinazidi kuyoyoma, dakika ya 90 ya mchezo, huku mashabiki wakiwa wanatoa maneno ya staili yao. Dakika 4 zinaongezwa katika mchezo. Dakika 4 zinaongezwa katika mchezo huu kuweza kutamatisha ile ngwa ya pili ama kipindi cha pili. Wanaanza, wanarusha haraka haraka wananchi. Neema Po jaribu kucheza bado, anaichukua mali kama ilivyokuja. Monalisa Pajelo ameiwahi, yes. Jaribu kucheza lakini wanaitoa katika eneo lao. Inamkuta Veronica Mapunda, anaiweka juu. Bado papatu papatu. Utulivu kwake Precious Christopher ametungua mshuti lakini umetoka nje. Taratibu, hawana haraka. Taratibu wakiwa wanaanza tena New Generation. Matumaini yao na mategemeo yao ni haya hapo kwake Winniket sasa. Anaiweka katikati. Anajaribu kupitisha haraka haraka. Precious Christopher anaiweka katika njia kumtafuta Faiza Saidu. Ataiwahi Faiza Saidu. Inakuwa ndefu, inatoka nje. Ni faida kwa New Generation. Dakika zinazidi kuyoyoma. Wao wamegeuka kuwa watumwa wananchi. Faiza Saidu anachukua mali, anawaambia chukueni tucheze bwana. Adolfina Michael anaiweka mali, anaambia tuanze taratibu. Scoreboard ikiwa inasomeka 1-1. Anairudisha kwa utosi.
Wekwa mali juu. Nikukumbushe tena mtazamaji wa FJTV, matangazo haya yanatiwa minyama na shule za Fountain Gate Tanzania iliyoko Dar es Salaam maeneo ya Tabata, iliyoko Dodoma maeneo ya Mlimwasi na pia iliyoko Morogoro maeneo ya Kihonda. Na sasa wakiwa wanapokea wanafunzi wapya. Anajaribu kucheza bado, anafanya nini? Adolfina Michael anajaribu kuchukua mali lakini bado ameuweka katika eneo lake, ilimponyoka akairudisha tena, akairudisha tena tena na tena, akiwa anaonesha ameumia. Adolfina Michael, mlinda mlango wa New Generation, anaonesha ameumia, lakini anaanza mpira ule. Winniket anaitoa kama ilivyokuja, anaiweka mali juu Winniket, lakini inakuwa ndefu zaidi. Haraka haraka, mashabiki wamegeuka kuwa maball boys sasa. Anaanza taratibu Elizabeth Elias. Yes, dakika 94 za mchezo ule wakutanisha wananchi Yanga Princess dhidi ya New Generation kutoka Zanzibar umetamatika kwa 1-1. Ukumbuke haya ni mashindano ya Gates International Tournament 2023 yanayofanyika hapa Dodoma, Idodoma. Ulikuwa nami Barakia mwana wa Iputa, ama sauti ya mamlaka, the voice with the authority. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante Tanzania, asante wapenzi wa soka.